Karibu kwenye darasa na Dr. Shafii the Don. Na siku hii ya leo tunawaangazia jinsi wachawi wanavyoharibu nguvu za kiume na kuwafunga wanawake wasipate ujauzito. Unaweza kumpigia Dr. Shafii the Don kwa kuanza na alama ya kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Hivi ni kweli wachawi wana uwezo kuharibu nguvu za kiume, pia kuzuia wanawake wasipate mimba kwa kutumia uchawi au madawa? Na je, inakuwaje? Ungana na Shafii the Don kwenye makala hii ili uweze kujua ukweli. Habari hii ya kuwa wachawi huwa wanatumia uchawi au madawa katika kuharibu nguvu za kiume, pia kuzuia wanawake wasipate mimba ni ya kweli, na madawa hayo yapo mengi. Mfano, katika kitabu cha The Encyclopedia of Witchcraft and Demonology katika kurasa wa 305 imeongelea kuhusu ligature, yaani kukosa nguvu za kiume kutokana na uchawi. Sehemu hii inatoa uthibitisho wa namna gani wachawi na watu mbalimbali wanavyotumia uchawi na madawa kuharibu nguvu za kiume na kuzuia wanawake wasipate mimba. Watafiti mbalimbali wameelezea njia tofauti tofauti ambazo wachawi huwa wanatumia. Mojawapo ya njia hizo na ambayo inafahamika zaidi ni ile ambayo mtu au mchawi huchukua uzi na kutunga vifundo, ambapo mara nyingine huwa wanaupaka huo uzi aina fulani ya dawa ili mtu asiwe na nguvu za kiume na wanawake wasipate mimba, anasema Shafii the Don. Vitendo hivi vya watu kuwafanya watu wengine wakose nguvu za mapenzi vimekuwepo hapa duniani kwa muda mrefu sana, hivyo kuwafanya watu wengi kusumbuka na kupata shida kubwa, hali ambayo ilipelekea watu wengi kufanya tafiti mbalimbali juu ya swala hili. Katika utafiti uliofanywa na Virgil uliojulikana kama Eclogue, alielezea katika toleo la 8 kuwa mtu anayetaka kumfanya mtu akose nguvu za kiume huwa anafunga vifundo 9 katika uzi. Mtafiti mwingine alijulikana kama Guazo katika uchunguzi wake uliofahamika kama Compendium Maleficarum wa mwaka 1608 ameelezea mambo mengi kuhusiana na jinsi watu mbalimbali wanavyosababisha watu wengine wakose nguvu za kiume kwa kutumia uchawi na baadhi ya madawa. Alielezea njia kuu wanazotumia wachawi au watu ili kuwafanya watu wengine wakose uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Yeye alisema ya kuwa wachawi huwa wanatumia njia nyingi zaidi ya ile ya mwanaume kukosa nguvu za kiume. Wanaweza kuwafanya watu kugombana tu, na hii inasababisha wasiweze kufanya tendo la ndoa. Kwa ujumla, alielezea njia wanazotumia wachawi katika sehemu kuu 7. Ya kwanza, kwa kusababisha mmoja wa wapenzi, aidha mwanaume au mwanamke, amchukie sana mpenzi wake, au wapenzi wote wachukiane na kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi na mwenzake. Ya pili, wakati wapenzi wanapokuwa wametenganishwa kimwili, kwa kusababisha mmoja wa wapenzi kuwa anaota ndoto anafanya mapenzi na mtu wa kuvutia, hivyo kutokuwa na hamu na mwenzake. Na ya tatu, wakati nguvu inayohitajika kwenda kwenye sehemu ya kiume ya mwanaume inapokosekana na hivyo kusababisha mbegu za kiume kutokutoka. Na ya nne, wakati mbegu za kiume zinapokuwa hazina nguvu za kurutubisha mayai ya mwanamke. Njia hii huwa inatumiwa sana na mtu anayemroga mwenzake ili asipate watoto. Na ya tano, wakati sehemu za siri za mwanaume zinapokosa nguvu ya kuwa thabiti pindi anapotaka kufanya tendo la ndoa, hali ambayo inapelekea yeye kutokuweza kufanya tendo la ndoa. Na la sita, wakati mwanamke anapolishwa aina fulani ya madawa, aidha kichawi au kwa njia ya kawaida bila ya yeye kujua, kwa lengo la kumfanya asiwe na uwezo wa kupata watoto. Na la saba, wakati sehemu za siri za mwanamke zinapokuwa ni ndogo kuliko kawaida ili asiweze kufanya mapenzi, au wakati sehemu za siri za mwanaume zinaposinyaa na kukosa nguvu ghafla wakati akitaka kufanya tendo la ndoa. Kwa mujibu wa huyu mtafiti, hizi zote ni dalili ya kuwa tayari uchawi umeshafanyika, na lengo kuu ni kuwafanya wapenzi wasiweze kufurahia mapenzi yao au wakose watoto. Mtafiti alijulikana kama Dominic De Soto alisema ya kuwa huu uchawi wa kuzuia watu wasiweze kushiriki tendo la ndoa au wanawake wasipate mimba ni uchawi wa aina yake ya kipekee, kwani lengo la hawa majini waovu wanaowasaidia wachawi sio kupunguza tendo la ndoa, kwani wakifanya hivyo ina maana zinaa itapungua. Hivyo wao hupendelea sana kuwafanya wapenzi waweze kufanya tendo la ndoa ila wasiweze kupata watoto. Na pale inapoonekana ya kuwa hali ni ngumu, basi wao ndio huamua kumaliza au kupunguza nguvu za kiume za mwanaume. Kwa mujibu wa Dominic De Soto, njia inayotumika zaidi na ambayo ni rahisi ya kusababisha watu wakose uwezo wa kufanya mapenzi ni ile ya kufunga vifundo vya uzi. Uchawi huu ukishafanyika, bado utaendelea kuwa na nguvu mpaka yule aliyefunga hivyo vifundo atakapovifungua au atakapovilegeza hivyo vifundo alivyovifuma kwenye uzi. Iwapo aliyefanya uchawi huo atakufa, basi huo uchawi utaendelea kufanya kazi kwa yule mtu hadi vile vifundo vya uzi vitakapoonekana au kufunguliwa. Njia nyingine inayotumika kuwafanya watu wakose nguvu au hamu ya kufanya mapenzi ni ile ya kutumia dawa ambayo huwa inapakwa kwenye vile vifundo ambavyo huwa vimefungwa kwenye uzi au kuwekewa mtu ambaye wanataka apate madhara hayo kwenye chakula au kinywaji chake. Katika tukio moja lililotokea huko Ufaransa katika sehemu iliyojulikana kama Chateau de Bassompierre, kulikuwa na mwanaume mmoja aliyekuwa na umri mkubwa. Alimuoa msichana mrembo sana na ambaye bado alikuwa mbichi kabisa. Yule jamaa baada ya kumuoa yule msichana, bado aliendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake wa zamani, jambo ambalo lilimkasirisha sana bibie na kumfanya awe na wivu mkubwa. Baada ya muda aliamua kumwomba ushauri jirani yake ambaye alimpa aina fulani ya mitishamba na kumwambia aweke kwenye supu ambayo atamtengenezea mume wake. Na yule bibie akafanya kama alivyoelezwa, na yule mume wake akanywa ile supu iliyowekewa dawa na mke wake. Wakati anaamka asubuhi, alishangaa kujiona kuwa hana nguvu za kiume, na kwa sababu alikuwa hawezi kumficha mke wake jambo kama hilo kwa muda mrefu, basi akamwambia kuhusu tatizo lake la kutokuwa na nguvu za kiume. Mwanamke yule akaona hata yeye hataweza tena kufanya mapenzi na mume wake, hivyo aliamua kumwambia mume wake ukweli kuhusiana na alichomfanyia. Ingawa alimwambia ya kuwa alimfanyia hivyo kutokana na penzi zito alilokuwa nalo juu yake, na kuwa roho ilimuuma sana kuona kuwa anashirikiana na mwanamke mwingine katika mapenzi na mume wake. Yule bwana akaamua kumharifu mkuu wa ule mji ambaye alimuita jirani ya yule mwanamke na kumlazimisha ampe yule bwana dawa ya kumaliza tatizo lake. Na baada ya jamaa kupewa ile dawa, alipona na nguvu zake za kiume zikarudi. Watafiti wengi wamefanya utafiti kuhusiana na madawa ya kuondoa nguvu za kiume na kutoa matokeo ya tafiti zao. Baadhi ya hawa watafiti ni pamoja na De Soto, Bodin, Lemi na Guazo. Mnamo mwaka 1567 mwanamke mmoja alimwambia mtafiti aliyejulikana kama Bodin kuwa kuna njia zaidi ya 50 za kufanya uchawi wa kufunga uzi ili kumfanya mtu akose nguvu za kiume au za kufanya mapenzi na kukosa watoto. Alisema kuwa kila njia ilikuwa inategemea na malengo yake ni nini, kuanzia kumfunga mtu mkojo, asiweze kufanya mapenzi, asiweze kupata mtoto, aachane na mpenzi wake kwa ugomvi na kadhalika. Pia alisema ya kuwa hizo dawa zipo kama unataka zimwathiri mmoja au wapenzi wote wawili. Nguvu ya dawa inategemea muhusika mwenyewe anataka ichukue muda gani, mfano siku au mwezi au milele. Kumfahamu mtu aliyewekewa au aliyefanyiwa dawa kwa ajili ya kumzuia asiweze kufanya mapenzi au asiweze kuzaa inategemea na aina ya dawa yenyewe. Lakini kwa wale waliofanyiwa dawa ya kutokuwa na uwezo wa kuzaa, wanaweza kujulikana kirahisi kwa kuwa huwa wana uvimbe mdogo kwenye miili yao, ambapo kila uvimbe unaonyesha idadi ya watoto ambao wangezaliwa. Kuna watafiti wengine ambao walisema ya kuwa kuna baadhi ya wachawi ambao wana uwezo wa kuficha sehemu za siri za mwanaume ndani ya tumbo lake na kuwa sehemu iliyokuwepo si halisi ila ni kiini macho. Na mambo haya yalikuwa yanatokea sana huko Ujerumani na Scotland. Katika tukio moja huko Scotland katika kipindi cha mwaka 1590, wanawake waliofahamika kama Janet Grant na Janet Clark walishtakiwa kwa kuwachukulia sehemu za kiume baadhi ya wanaume na kuwapa sehemu za wanaume wengine, ambapo zilikuwa ni sehemu tofauti kabisa na zile za kwao za asili walizozaliwa nazo. Na katika matukio mengine kuna watu ambao walifanyiwa uchawi na walipoamka asubuhi hawakuziona kabisa sehemu zao za siri, zilikuwa zimeyeyuka. Kulikuwa na matukio mengi ya watu mbalimbali kuwaona waganga ambao walikuwa na uwezo wa kurudishia uwezo wao wa kufanya mapenzi na kuwawezesha kupata watoto baada ya kukaa muda mrefu bila ya kuwapata.
Katika tukio moja, mtafiti alijulikana kama Grilandus alielezea jinsi mtu mmoja aliyekuwa na madaraka makubwa sana, jinsi alivyoweza kuwa na uwezo wa kufanya mapenzi na kufanikiwa kupata watoto ambao walipelekea yeye kuwa na familia kubwa, na hiyo yote ni kutokana na msaada aliyoupata baada ya kumwona mganga. Mfano, Ivo Charles aliyefariki mwaka 1115 alikuwa ni mmoja wa wanazuoni wa mwanzo wa Kikatoliki kuongelea kwa urefu kuhusiana na haya mambo ya baadhi ya watu kufanyiwa uchawi ambao huwa unawasababisha wakose uwezo wa kufanya mapenzi. Pia Shafii the Don anasema kuna mwanafalsafa mmoja mashuhuri sana aliyefahamika kama Thomas Aquinas aliyeishi kati ya mwaka 1227 hadi mwaka 1274. Alikubaliana na suala la kuwepo kwa matendo ya watu kufanyiwa uchawi ili kuondolewa nguvu zao za kufanya mapenzi. Alisema ya kuwa wale wanaopinga basi ni kwamba wanapingana na imani ya Kikristo, kwani imani ya Kikristo inasema ya kuwa Mungu yupo na pia shetani yupo, kwamba kazi za shetani na wafuasi wake ni kuwafanyia watu uchawi na kuwasababishia wakose watoto na kuwakosesha nguvu za kufanya tendo la ndoa. Mwanatheolojia mmoja mashuhuri wa kanisa la Katoliki ambaye alikuwa Mfaransa alikuwa anajulikana kama Father Candidus Blognolus Begomesi. Katika kitabu chake alichokitoa mwaka 1651 kilichojulikana kama Manuel Laxustarum, alitoa sala katika lugha ya Kifaransa ambayo ilikuwa inakinga dhidi ya kukosa nguvu za kiume kwa kusababishwa na nguvu za wachawi. Hiyo yote ni katika kuthibitisha ya kuwa mambo haya yapo na kuna kila juhudi zinazofanywa na watu wa aina mbalimbali ili kuweza kuwasaidia watu walioathirika na tatizo hilo la wachawi au watu wengine kuwafanyia dawa ili wasiweze kuwa na nguvu za kiume na ili wasiweze kupata watoto. Kwa leo inatosha. Kwa mengi mengine wewe mtafute Dr. Shafii the Don kupitia simu namba 0692007575 au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Usisahau kusubscribe ili kupata elimu mbalimbali kutoka kwa Dr. Shafii the Don. Msimulizi wako ni mimi IbrahimuNuhuu. Asante kwa kunisikiliza.